Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu.
Kama unaandika andika hii. Nini kinamfanya Mungu aingilie kati? Kuna mambo ambayo tunapitia kwenye maisha na Mungu haingilii kati. Ni kitu gani kinamvutia Mungu mpaka aingilie kati mambo yetu? Nini hasa? Ni kwa nini kuna baadhi ya watu ambao watakwambia kabisa nimeona Mungu ametendea hivi, lakini kuna mwingine ambaye anakuambia nimestruggle sijaona Mungu akifanya jambo lolote kwenye maisha yangu. Na andiko liko pale pale, Mungu hana upendeleo. Na kama Mungu hana upendeleo, ni kwa nini kuna wengine wanaona matokeo haraka kwenye maisha yao ya kiroho na wengine hawaoni? Nini kinachoendelea hapa? Ni kweli kuna karama za roho, lakini kuna mahitaji ya kila siku ya kiroho na ya kimwili. Jana nimewaambieni hapa, ulimwengu wa kiroho una affect ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo kabla ya kuangalia uwe sawa katika mambo yako ya kimwili, angalia jinsi ulivyo sawa katika mambo ya kiroho kwanza. Hapo ukiwa imara kiroho, utaleta matokeo mazuri katika maisha yako ya kila siku. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya Mungu aingilie kati mambo yako, kinachomshawishi, sio utakatifu wako kwanza, sio mazuri yako. Maana nimeangalia katika Biblia yote, wanaoitwa watu ambao walifanya mambo makubwa katika Biblia, sijawahi kumuona ambaye hakuwa na dhambi hata mmoja. Kila mtu ana hero wake kwenye Biblia. Kila mtu ana hero wake. Hata una hero wako. Ukiangalia kwenye Biblia ni hero. Hero ni yule mtu ambaye ukimtazama anakupa nguvu ya kuendelea. Haleluya. Ni mtu ambaye anakuvutia maisha yake. Lakini wote nimewaangalia, sijaona yeyote katika mashujaa wa imani ambaye hakuwa na kasoro. Ila nimekuja kugundua wote na kasoro zao walikuwa tayari kurekebishwa na Mungu ili wasonge mbele. Nitajie mmoja ambaye anasema huyu nikimwangalia kwenye Biblia namuona kama hana makosa, yuko perfect. Yaani maisha yako nasema huyu super kabisa. Taja jina la mmoja hapo. Eh? Enoko. Kwa mujibu wa Biblia, Enoko alipozaa mtoto wake mmoja ndipo alitembea na Mungu. Ina maana hapo nyuma alikuwa na changamoto. Mwingine ni nani? Yusufu. Shida mmekariri, mkishamwona tu mtu ameshinda zinaa mnamuona ni mtakatifu. Ndio mgogoro huo. Maana najua kijana wa leo anamwangalia Yusufu anasema, alichomokaje? Golden chance ile. Yusufu alishinda zinaa. Na kuna watu kwenye zinaa huwezi kuwataja kabisa, lakini wana madhaifu upande wa pili. Na moja ya udhaifu wa Yusufu utauona wakati ndugu zake amemtembelea. Akamwona Benjamin mdogo wake. Akatamani kubaki naye. Alichofanya ni nini? Akafanya kitendo ambacho ni kibaya sana. Akamwambia askari wake, nenda ukachukue kikombe changu tena cha kuagulia, ukakiweke katika gunia la mmoja wapo, Benjamin, ili wakati anapoondoka muwawahi mkakague na muambie yeyote ambaye ataonekana ana hicho kikombe anabaki. Kile kikombe kilionekana kwenye gunia la nani? La Benjamin. Alikuwa na mpango abaki na ndugu yake. Kwa hiyo alitumia uongo ili abaki na ndugu yake. Uzinzi ameshinda, lakini muongo. Niambie mwingine. Ayubu. Hey. Ayubu, nisiongee mengi, nikwambie moja tu. Andiko lake moja hapo anamwambia Mungu, nilikuwa ninasikia habari zako, ila macho yangu yamekuona. Sasa ninatubu katika mavumbi na majivu. Ukisikia neno toba, kutubu ni kugeuka. Nilikuwa na mtazamo fulani, kuanzia leo nabadilisha mtazamo. Kwa hiyo alikuwa na mtazamo mbovu kuhusu Mungu huyu jamaa. Lakini sio hivyo tu. Ayubu matatizo yote alimpata, alijua anayefanya ile ni Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Bwana ndiye aliyeua watoto wake wa Ayubu. Kwa hiyo mmoja anamsingizia Mungu kitu ambacho sio yeye.
Niambie mwingine ambaye unaona kwamba ana nafuu kwenye Biblia. Nani? Mfalme wa Salemu. Unamjua yule? Yule na Yesu unaweka kwenye level hii. Hana baba wala hana, ndiyo maana ya jina lake. Ni fumbo. Kwa hiyo hata kama uzao wake haujulikani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa alishuka kutoka juu. Hatuwezi kumuingiza kwenye kundi la watu. Nitajie mwingine. Tabitha. Yule aliyekufa yule. Kwa taarifa yako, alifanya mazuri mengi sana. Lakini hatujawahi kusikia amefanya kingine isipokuwa tu nguo zake aligawa kwa yatima. Ila hatusikii sadaka kanisani amewahi kutoa wala zaka. Ni imara upande mmoja, ana udhaifu upande wa pili. Shujaa wa imani mwingine nani ambao anasema huyu ni super kabisa? Shujaa wa imani. Nani? Danieli. Mmesema Danieli? Nenda kasome wakati anafanya maombi yake ya toba kwa ajili ya taifa lake. Alitubu akitumia sentensi ifuatayo: tumekutenda dhambi. Ina maana yeye yumo, ila ni siri, hiyo dhambi yake ni siri. Hatujui mpaka kesho, ila anajua na Mungu wake, asema tume. Kwa hiyo na yeye na wenzake kuna mahali alikosea. Nani mwingine? Elia. Ah, huyo ndio kabisa. Yaani nafuu ungesema watu wengine. Elia usimweke kwenye haya makundi kabisa. Ila kwa vile umemtaja, ngoja nikwambie habari zake. Alikimbizwa na mwanamke anaitwa Yezebeli. Kwa hiyo wanaume wote alitutia aibu kukimbizwa na mwanamke. Nani mwingine ambaye unamuona kwamba ni shujaa huyu? Angalia, kuna watu wenye unafuu kidogo. Ukiwataja naweza nikasema ana nafuu. Hebu nitajie mwingine haraka haraka hapo. Ibrahim. Si unaona hata wenzako wamecheka, maana yule baba alitembea na house girl. Na tena hiyo ni nafuu zaidi, aliwahi kugawa mkewe. Umenielewa nikisema hivyo eh? Kwa jamaa mwingine ili tu aponye maisha yake. Huyu ni mwanaume namna gani ambaye anaambia mke wake nenda ili mimi nipone? Nani mwingine? Elisha. Elisha. Elisha alitembelewa siku moja na mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Mfalme wa Yuda ni Jehoshaphat, alafu mfalme wa Israeli alikuwa ni mtoto wa Ahabu. Wamekuja kumtembelea ili kumuuliza mambo ya Mungu. Alipomuona wa Israeli amekuja, hasira zikampanda mpaka roho wa Mungu akamuondoka. Roho alitoweka kabisa kwa sababu ya hasira. Tena akamwambia mfalme wa Israeli, kwa nini hukuwafuata wachawi wa mama yako? Asema, lakini kwa vile nimemwona Jehoshaphat, roho yangu imetulia, nitakusikiliza. Anapohitaji kumsikiliza Mungu hakuweza tena, maana Mungu ameondoka. Roho Mtakatifu na hasira havikai pamoja. Ikabidi atoe oda, akasema, naomba mniletee mpiga kinubi ili roho wa Mungu afanye nini? Arudi tena. Ugomvi mkubwa wa Elisha ilikuwa ni hasira kote. Si unajua ndiye aliyempiga nani Gehazi na ukoma? Akamuuliza, jamaa, umeenda kuchukua vitu? Akasema hapana, nilikuona. Sasa kwa sababu ni mbishi, ukoma utakuwa juu yako. Niambie yupi shujaa? Hakuna. Bikira Maria. Hii. Kwa vile tu ameandikwa amebarikiwa kuliko wanawake wote. Soma Biblia vizuri. Kwanza ameambiwa amepata neema. Neema maana yake ni unmerited favor. Ni upendeleo aliopewa. Lakini ukitaka kujua kama alikuwa dhaifu kama wengine wote, akamuuliza malaika, linawezekanaje neno hili? Alikuwa na mashaka tayari. Ikabidi ajibiwe. Lakini fuatilieni somo langu la Jumamosi, alimbana mtoto wake afanye muujiza bila kutaka kwenye harusi. Yaani Yesu na juisi wanahusika wapi na wapi? Ndio maana mpaka Yesu naye akamwambia, mama, nina nini na wewe? Saa yangu bado. Ni mmoja tu katika wote utakaowataja ambaye hakuwahi kuwa na kasoro, naye ni Yesu Kristo. Hajawahi kuwa na kasoro yoyote. Ndiye pekee aliyethubutu kuambia watu, niambieni dhambi. Hakuonekana hata mmoja. Walikuwa wanamsingizia amevunja Sabato, hapakuwa na ushahidi wowote.
Kisa ni nini? Ameponya mtu siku ya Sabato. Akawabana. Akamwambia, ninyi ni nani kati yenu ambaye kondoo wake akianguka katika shimo siku ya Sabato hamtoi? Wakanyamaza, maana wote huwa wanawatoa kondoo wao siku ya Sabato. Walionyamaza kimya wakauliza, kondoo na mtu nani bora? Huyo peke yake, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kinachofanya Mungu aingilie kati mambo yako ni kitu kinaitwa nguvu ya agano. Hicho ni cha kwanza kabisa. Usitangulize matendo yako. Mungu anajua una dhambi kabisa. Mungu anajua uovu wako, anajua madudu yako yote. Lakini kitakachokusaidia Mungu aingilie kati ni nguvu ya agano. Agano ni kitu gani? Lazima uelewe agano ni kitu gani. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili zinazokubaliana kutendeana mambo au jambo kwa kipindi fulani. Wanasheria ambao nimewaambieni jana kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa Hammurabi Code of Law. Huyu Hammurabi alikuwa ametengeneza Code of Law ambayo ilikuwa ina kati ya masharti yake ni kwamba unaposhinda taifa lingine, unawafanya kuwa watumishi wako, mnaandikiana makubaliano, mkataba ya kwamba mimi nimewashinda, mtakuwa watumwa wangu hadi kizazi cha nne. Ina maana kwamba kizazi cha nne kikishafikiwa, wale watu wako huru kuendelea na maisha yao. Ni mojawapo ya code of law za Hammurabi. Kwa hiyo mtu ambaye atavunja lile agano hapo katikati amefanya makosa yeye mwenyewe, anaangukiwa na matokeo ya kuvunja agano bila kujali. Mungu anapoweka habari ya agano lake na watu wake, kuna vitu vinamfunga yeye mwenyewe, utaviangalia siku ya leo, kiasi kwamba hawezi kwenda nje ya hapo. Moja ya makubaliano ya Mungu aliyowapatia watu katika agano kupitia Ibrahim, alimwambia kwamba nitaongeza uzao wako. Hiyo ni mojawapo. Ndiyo sababu unapokutana na mtu yeyote, ni kweli tunaongea haya mambo sana, Mungu hajasababisha mtu mwingine aishi bila watoto. Najua kuna mtu anasema, lakini mbona anasema Mungu akamfunga tumbo? Mungu akifunga tumbo analifungua. Haleluya. Ndiyo maana mtu yeyote ambaye unanisikiliza, ukiamini katika moyo wako na tumbo lako limefungwa na ukamwomba Mungu, anafungua na utapata watoto. Maana ni agano, kuna agano hapo. Mungu amesema nitakuongeza. Lazima usimame katika hilo agano. Mwanzo 17 fungu la 4. Mungu anasema mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Nini kinafanya Mungu aingilie kati mambo? Anapoona kuna kitu kinachokuja ili kuvuruga ile agano, Mungu anasema makubaliano yangu na wewe ni kwamba nitakufanya uwe baba wa mataifa, lakini kuna kitu kinaingilia ili usiwe baba, nitakishughulikia hicho kitu, maana nina makubaliano na wewe. Anaongea na Abraham au Ibrahim, wakati huo hana mtoto, lakini anaitwa baba wa mataifa. Mungu anapokuletea jambo, anakuongelesha, anakutaja katika kitu ambacho hujakuwa, kana kwamba umekuwa tayari. Kama umenielewa sema amina, kama bado sema rudia. Mungu anapokuletea kitu, anakutazama kana kwamba umekuwa tayari kile kitu, wakati hujawa hicho kitu. Mungu anakuita mfalme wakati huo wewe ni mtumishi. Mungu anakuita wewe ni jaji wakati ndio unasoma sheria mwaka wa kwanza. Kwa akikuona ukipita anasema huyu ni jaji. Akikuona ukipita anasema huyu ni manager. Na wewe utamwambia Mungu, inawezekanaje mimi niwe manager? Mungu anasema mimi nikikutazama ninaangalia kile ambacho nimekusudia kwako kabla hakijawa. Haleluya. Ndio maana Mungu anapomwangalia Daudi kwa mara ya kwanza, anamtuma Samueli kwenda kwa nyumba ya Yese, anamwambia nimempata mtu anayeufurahisha moyo wangu. Lugha ya mkoloni imetumia neno hili, I've got a man after my own heart. Ndio maana alipofika Samueli pale anaanza kumwambia Yese, hapa kwako kuna mtu yuko hapa. Mungu ameniambia kuna mtu yuko hapa. Anasema leta watoto wako, akawaleta. Na aliwaleta. Yese hakukosea. Alipomleta yule wa kwanza ambaye ndiye mkubwa wao, alimleta kwa sababu neno mtu kwa lugha ya Kiebrania linafungwa na umri.
Ili aitwe mtu kuna umri wake. Kwa akasema nina watu wako hapa. Hii nyumba ina watu, anasema ndio. Ni tofauti na mtu akwambia hii nyumba ina watoto. Kwa yeye aliambiwa alete mtu, akaleta watu. Na huyu Samueli naye anawaza pia watu, akachukua mafuta yake akaweka. Wakati anataka kumimina kwa kwanza, anaambia sio huyo, sijamchagua. Sema leta wa pili. Wameisha wote. Walipoisha wote, ndio maana anamuuliza Yese tena, hakuna mtoto mwingine kwenye hii nyumba yako? Hayupo. Ndipo anasema tunaye mmoja lakini anachunga kondoo. Neno la Kiebrania ambalo limetumika ni neno katoto, hakaton. Kwamba wewe ulivyokuja uliniambia kwamba unatafuta mtu, lakini sasa hivi unasema mpaka katoto tukaleta. Anasema nako hatutakaa mpaka kaje. Ndio akatuma mtu haraka, nenda kamtafute Daudi aje. Daudi analetwa pale, hata hajatulia vizuri vizuri, kako hapo ndio wewe. Amekuja tu, Mungu akamwambia ndiye huyu, mweke mafuta. Akamiminiwa mafuta. Familia haielewi, maana waliambiwa ni mtu, na kwa sababu tu ni Samueli amekuja, ni mtu wa Mungu, inabidi wamheshimu, lakini mioyoni anasema umechemsha. Sikia, Mungu hakuangalii jinsi ulivyo, ila Mungu anakuangalia vile ambavyo ungetakiwa kuwa. Ndio maana kwenye maisha yako jifunze sana, usije ukanyoshea mkono mtu, maana humjui ni nani kesho. Wewe leo utamuona hapo tu yuko hivi hivi, lakini kesho, si mnajua rais tuliye naye sasa hivi alikuwa ni karani wa mahakama. Karani, secretary. Kuna nchi moja ya Afrika ambayo makamu wake wa rais alikuwa ni house girl. Kwa hiyo kuna dada anapika pale nyumbani kwenu ni makamu wa rais na huna habari. Heshimu kila mtu. Na Mungu atusaidie sana. Mwanzo 17 fungu la 5. Anasema wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa tena mengi. Mungu anamuona katika upana wake, katika ukuu wake. Masharti ya agano, pamoja na kwamba nitakufanya uwe na uzao, lakini sharti lingine ni kwamba lazima mimi niwe Mungu wako. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Zama hizo ile miungu ambayo nimekutajieni habari zake siku ya jana, inapotokea kwamba yule Mungu amekusaidia kwenye jambo, ni sharti wewe kumwabudu. Anakuwa Mungu wako. Mnaona wakati ya kina kwenye story ya Ruth, wakati anaenda na kina Naomi, anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yaani ni makubaliano, ni mkataba. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa, unapojaribu kutokeza katika maisha yako, unapojaribu kufunguliwa kwenye mwanga wa kielimu, unapojaribu kutoka kwenye mwanga wa kiuchumi, kuna agano linakuvuta nyuma. Maana kuna miungu ya mababa inasema tulikubaliana na babu zako kabisa mapema ya kwamba katika ukoo huu hatatokea yeyote ambaye ana degree. Kwa wewe unajaribu kuchomoza katika huu ukoo, kwa lazima utengeneze mazingira ya kurudisha nyuma. Unajikuta umetoka kwenu nyumbani, umekuja kusoma hapa UDOM. Mwalimu anakuchukia from nowhere. Wala hata hamfahamiani. Lakini kitendo cha kukuona tu anaanza kuchukia tu, anakuchukia tu. Ataingia darasani anaanza kushambulia wewe tu. Hamjawahi kupata huu uzoefu. Yaani umekaa kwa wanafunzi wamejaa kama darasa limejaa namna hii. Lakini akija kuuliza swali lazima atakutafuta wewe ulipo. Fulani yuko wapi? Hivi lakini mimi nimemkosea nini? Wala mgogoro sio yule mwalimu. Wakati mwingine kuna vitu bado vinatafuta tu. Kwa nini amechomoza? Kwa nini ametokeza? Kwa nini? Hujawahi kusikia mtu anakuambia ameandikwa katika watu ambao wanapiga kelele wakati siku hiyo hakuwa darasani. Unaanza kuelewa sasa eh? Kuna mtu yuko hapo unanitazama. Una vita kwenye masomo. Huelewi inatoka wapi. Hata hizo marks zako unazipata kwa tabu sana, mpaka ustruggle sana. Unajiuliza mimi nimekosa nini? Hujakosa kitu. Leo nataka nikwambie lazima ubadilishe agano leo. Na leo nitakuelekeza namna kubadilisha agano. Haleluya. Maana sio kwamba wewe una makosa, hujamkosea yeyote, lakini kuna makubaliano yalifanyika. Sasa unatoka tokaje hapo?
Kwenye kitabu cha Mwanzo 17 fungu la 7 anasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Umesikia hicho kitu eh? Oh, sikia. Anayeongea hapo ni Mungu. Lakini kinyume cha Mungu ni nani? Naongea na watu na binadamu. Kinyume cha Mungu ni, ukitaka uone mfanano kati ya hawa wawili Mungu na shetani, angalia yafuatayo. Mungu ni roho na shetani pia ni nini? Shetani alikuja katika bustani ya Edeni katika umbo la nini? La nyoka. Wakati wameumwa na nyoka, Musa aliweka nyoka wa nini? Wa shaba, ambaye ni mfano wa Yesu Kristo. Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo ni simba wa Yuda. Kitabu cha Petro, shetani pia ni simba angurumaye. Umeona mfanano jinsi ulivyo eh? Kwenye Agano la Kale Mungu anahitaji kafara za kuku, ndege na wanyama. Waganga wa kienyeji wanataka sukuma wiki leo. Vitu vile vile. Unaona mfanano jinsi ulivyo. Kwa ukiona kuna agano na kule pia kuna agano. Ukiona linakamata mpaka vizazi ambavyo havikufanya agano, na kwa Mungu nako ni hivyo hivyo. Inaenda hivyo hivyo. Tofauti ya Mungu ni kwamba agano lake lina nguvu sana. Ndio maana nasema nami na warehemu elfu elfu. Haleluya. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele kwako, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Katika agano limebeba habari ya ibada kwa Mungu, limebeba kuongezeka, lakini pia limebeba kumiliki ardhi au nchi. Ndio sababu kuna baadhi ya watu ambao ukiwauliza, wengine wananitazama sasa hivi, wengine mtayaona hata kule kijijini mnaona, hamjawahi kuona kuna nyumba zimeishia tu kwenye pagare. Yaani haiendelei, iko tu hapo. Hata wengine mnatokea kwenye familia za namna hiyo. Na tukitoka hapa, baada ya hapa, kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho zinavunjwa na mnakwenda kusimamisha nyumba ya kwenu kwa mujibu wa agano la Bwana. Unashangaa mmeishia tu hapo hapo. Baba yako amepambana. Saa nyingine msiwalaumu wazazi, wanabeba vitu ambavyo hamvijui. Ana struggle. Nimekutana na mmoja ambaye ni mwanafunzi anasoma hapa, hayuko kwenye hiki kitivo cha kwenu, yuko mwaka wa mwisho. Kila mtu aliyejitokeza kumlipia ada alikuwa anafilisika. Mpaka anasema mchungaji, nikashtuka nikasema hiki kikoje? Alivyokuja hapa amepambana tu, akaja tukafanya maombi wakati fulani, amepambana amepambana, akapata mtu mwingine tena, anasema mchungaji, kuna mtu nimempata lakini namuombea asije akafilisika. Hadi siku maombi yalipofanyika ndipo tunashtuka, kuna mambo yako huko yanafuatilia, anatakiwa asiendelee popote. Namshukuru Mungu, yule binti alisimama kwenye maombi mwenyewe mpaka hivi tunavyoongea yuko mwaka wa mwisho anamaliza kwenye chuo hiki hiki. Lazima umiliki ardhi. Vijana wote mlioko hapa, hakikisha kwenye maisha yako unamiliki ardhi. Mmekuja Dodoma hii hapa, unaondoka Dodoma huna hata robo eka, robo. Alafu kesho unaniambia unataka kuoa. Yaani umeshindwa kumiliki robo eka, unataka umiliki mke. Hakuna hicho kitu. Siwezi kukuelewa kabisa. Na unajua hii habari ya hizi pesa, kuna kitabu kinaitwa Money Psychology. Ukipata muda kinunue kile kitabu ukisome vizuri. Pesa ni saikolojia. Ukijua kumanipulate brain yako vizuri kwenye masuala ya fedha, unaweza ukaenda vizuri kama unajua manipulation. Brain manipulation ni kama swala ya uzito. Uzito ukiangalia kabisa, ukitaka udhibiti uzito wako, kuna kitu ambacho tunakiita hormonal manipulation. Una manipulate hormone. Mfano, kila aina ya sukari itakayoingia kwenye mwili wako itabadilishwa na kuwa mafuta automatic. Hiyo ni nature. Na mwili haujui sukari ya kiwandani au ya kwenye matunda. Maadamu imeingia ni sukari, lazima ibadilishwe kuwa mafuta. Kwa mtu asikudanganya, hii ni juice natural, ina sukari, mtindo ni ule ule. Lakini mtu ambaye anajua hormone manipulation, kwa sababu unajua kabisa nikishakunywa tu sukari, Ina maana kwamba automatic nita trigger insulin. Tunachofanya ni nini? Ni kufanya manipulation. Manipulation gani ambayo inafanyika? Usije ukala carbohydrate kwanza. Kula mafuta, fat au protein kwanza. Ukitanguliza protini kwa wingi, mwili umeuchanganya. Unadhani kinachokuja ni protein. Kwa hiyo hauzalishi insulin kama vile unavyozalisha kwenye sukari. Kwa hiyo ukitanguliza protini kwa wingi, ndipo ukaleta sukari, umemanipulate mwili, hautabadilisha kuwa fat. Pesa nayo ni hivyo hivyo. Fanya manipulation. Umepata milioni 2. Pup. Ukiambia ubongo wako nina hela, ubongo utazalisha matumizi automatic. Ila wakati ile fedha imeingia pap, ukauambia ubongo mahitaji yangu ni mengi. Yaani hii milioni 1, target yangu ni milioni 200, nina milioni 1. Ubongo utakufundisha kuminimize cost. Ndio maana hivi hivi tulivyo sasa hivi hapa, kuna watu wakienda utakuta kuna hoteli ya laki, ukilala usiku mmoja 700,000. Usiku huu. Kuna hoteli ukilala usiku mmoja 400,000. Usiku mmoja. Kuna hoteli ukilala usiku mmoja 50,000. Ila ikishaanza kushuka kuanzia 40,000 kwenda chini, sio hoteli, ni guest. Hata 15,000 unapata kulingana na pesa yako. Kwa ujifunze kutengeneza mazingira ya umiliki mapema. Haleluya. Mwanzo 17 fungu la 8. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Umeona Mungu wao, Mungu wao imejirudia mara ngapi? Mara mbili. Mungu hawezi kukupa kitu kama huna mpango wa yeye kuwa Mungu wako. Ni kosa la jinai yeye akupatie silaha halafu uende kuitumia kinyume na yeye. Lakini kuna jambo lingine muhimu kwenye ile agano, kulikuwa na kitu kinaitwa alama ya agano. Ilikuwa ni muhimu sana. Kwenye Mwanzo 17, Mwanzo 17 fungu la 9. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Fungu la 10. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Ilikuwa ni agano. Kila agano lazima lina ishara yake. Kuna ishara ya agano. Naomba unitazame vizuri tunapoongelea hili. Naweza nikakuona jinsi ulivyo hapo umekaa, sioni alama yoyote, lakini katika ulimwengu wa roho, akija mtu anayeweza kusoma alama za kiroho, anakutazama tu namna hii, anajua una alama zao. Ndiyo sababu hata kama uhame uende wapi, wakiamua kufuata wanakufuata, maana kuna alama. Unapobadilisha ubini na kuingia katika ubini wa Mungu, ile alama inafutwa, Mungu anakuweka alama ya kwake. Mungu atusaidie sana. Nataka nieleze vitu viwili kwa haraka kama mifano ya kujifunzia. Mlishasikia hiki kisa, ni kama nafanya marudio. Niliingia kwenye daladala wakati mimi nachunga kitunda. Na kabegi kangu kadogo kadogo kabisa kameandikwa sports. Wale wa zamani kidogo wanaweza wakaviona hivi begi kwenye macho yao, lakini kizazi cha leo hakifahamu vizuri hivyo vibegi. Vilikuwa vinafungwa na mkanda. Yaani ili ukafunge pale juu unavuta tu ile zipu yako nani, unafunga ule mkanda unavuta, unafunga pale juu kwenye mdomo. Kwa hiyo nimekaweka mgongoni, nimetulia, nimevaa t-shirt yangu, nikakaa siti ya karibu na kwa driver tu kwa nyuma hapo, nimetulia. Hakuna hata mtu anayejua kwamba huyu ni nani, nobody cares. Mchungaji Mbaga ni nani wakati huo, nothing. Nimekaa tu hapo nimetulia. Na mnajua ile siti ya karibu na driver pale kwa nyuma tu, yani kwa nyuma ina joto sana, maana kuna joto liko pale. Kwa hiyo tumetulia, safari ikaanza. Wakati huo stendi ilikuwa hapa Ubungo hapa karibu na wanaita Ubungo nini hapa? Ubungo maji, mitaa hiyo hapo. Kwa hiyo tumekunja tu tunaingia upande wa hapa, kuna magesi gesi yalikuwa yako mengi, mitungi ya gesi iko hapo. Akaanza kupiga kelele mtu nyuma huko. Ananguruma. Sema hapa kuna mchawi. Atoke.
Dereva na yeye mwenyewe ni wale wale, kumbe anaamini mambo ya ushirikina sana. Na yeye akasema, hatuwezi kuendelea na safari, lazima ashuke huyo mchawi. Akapaki gari pembeni. Sasa mimi mwenyewe moyoni tu naongea hapa, nasema du, kumbe tumepanda gari na mchawi leo hapa. Basi jamaa ananguruma, kuna ndugu yake yuko hapo, anasema huyu ana watu wake, huwa pakiwa na mtu mbaya huwa anaona. Akasema ngoja niyaone ya mambo kwa macho. Basi kuna namna wanamshika, wanajua wao wenyewe. Akamshika nadhani kwenye sikio kama sijakosea. Akamwambia basi usiwe na hasira sana, tuonyeshe mtu mwenyewe tumshushe. Akasema twende niwaonyeshe. Akaja. Akaja kwenye ile siti ya watu watatu tumekaa pale. Mimi nimekaa huko mwishoni, hapa kuna wawili. Kwa hiyo mwenyewe nikasema, hii hapa nimekaa na mchawi, kumbe yuko hapa. Basi wale wakasema mtoe. Mtoe, maruhani amepanda kweli kweli hapo. Jamaa anafoka, mtoe. Akasema huyo hapo. Kupiga huyo hapo. Mimi niko wa kwanza pale. Huyu mwingine anasema anajihami yule mwingine. Ah, sio wewe, huyo hapo. Yaani akaninyoshea mimi sasa. Na mimi nikashtuka. Mtu mmoja huko nyuma nikamsikia anaongea, anasema kajamaa kadogo lakini kumbe kachawi. Sasa sijui uchawi unapelekana na maumbo, mimi sielewi. Sasa wakati niko pale anasogea anasema nyanyuka, na dereva naye amekazana anasema bwana nyanyuka, bwana nyanyuka. Lakini sasa yuko nusu ujasiri nusu woga, kwamba kashaambiwa ni mchawi, umtoe tena akuloge. Yani kwa hiyo yuko katikati hapo. Sasa nikanyanyuka na mimi, wakati unanyanyuka nasikia ninaamini Roho Mtakatifu, siwezi kuchukua credit kwamba ni mawazo yangu yalikuwa sahihi. Hapana, sikuwa na hiyo hekima, ni Mungu ndiye aliyeniongoza. Nikasikia sauti kama inanisemesha, unanyanyuka unaenda wapi? Na mimi nikaijibu nasimama. Sauti ikaniuliza tena, kwa hiyo wewe ni mchawi? Nikajibu ile sauti ndani yangu, hapana. Kaniambia simama hapo hapo, usiende popote, utafanya nitakachokuambia. Na mimi nikatulia pale pale. Watu wote kwenye gari ni kama show. Nashukuru Mungu wakati ule simu nyingi zilikuwa ni zile simu za kawaida. Yaani ingekuwa hizi zingine tayari ingekuwa imeshatolewa. Kwa hiyo niko pale nimetulia. Yule bwana nikamtazama usoni. Nimemwangalia usoni na yeye ameniangalia. Tulivyoangaliana macho pap, akaangalia chini. Hakuweza kuniangalia tena. Na mimi sasa nikajawa ujasiri. Nikamuuliza, kati ya mimi na wewe mkubwa nani? Akasema ni wewe. Nikamwambia, kwa hiyo umeanza ujinga wa kushusha mkubwa kwenye gari? Akasema hapana, Makata ndiye aliniambia tukutesti, maana tumekuona ukiingia. Akasema, kwa hiyo umeshawishiwa na Makata? Akasema ndio. Nikamwambia acha ujinga. Sasa hivi nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, umtoke mtu huyu na usimuingie tena. Akadondoka pale pup, katikati ya siti. Mnanielewa mliopanda daladala pale. Wakati amedondoka pale, huyo ndugu yake naye anashangaa, akanyamaza kama sekunde kadhaa, akanyanyuka anajipangusa, anamuuliza kaka yake, kwani nini kimetokea? Kwani kuna nini? Kwenye gari watu wakanyamaza, kila mmoja anatazama. Sasa kwa kawaida hapo mimi ndio sterling wa movie. Kwa hiyo inabidi nitoe maelekezo. Unajua sterling hauawi, labda tu kwenye picha ya Kihindi basi. Nikamwambia nendeni mkakae kule. Wakarudi wakaenda wakakaa wakatulia. Watu wote wakarudi kwenye gari. Wamenyamaza kimya. Nikamwambia driver, endelea na safari. Gari ni la Gongo la Mboto, mimi nashuka Banana. Pamenyamaza, hakuna hata anayeongea. Yaani shilingi ikianguka hivi unaisikia. Bwana mmoja kule mbele ni mshiriki wa kanisa letu la kule Ukonga. Naona ujasiri ukamvaa, akashindwa kuvumilia. Akamshika driver. Akamgusa driver, akamwangalia sasa, vipi? Akasema mchungaji wetu huyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio mchungaji wetu, lakini hapo nyuma sio mchungaji wenu hapo nyuma hapo.
Unaanza kunielewa sasa. Mimi nilijua niko kawaida, nimevaa tu t-shirt kawaida, niko kawaida na sikufikiria kuna chochote ambacho kinaendelea. Na kama nisingemsikiza Mungu wakati huo gari linaendelea, moyoni kuna kitu kinaniambia simama, sasa ndio saa ya kuhubiri. Waambie watu habari za Yesu. Lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nyamaza. Nyamaza. Nilimuelewa kwa nini ameniambia ni nyamaza. Kwa sababu wakati ule na mimi nilikuwa emotional. Kwa hiyo ningejikuta naongea napitiliza. Yeye kana kwamba anasema nyamaza, nitafanya kazi yangu mwenyewe, haikuhusu. Na kweli baada ya kama mwezi mmoja kama sijakosea, maana ni muda mrefu kidogo, niko ofisini kwangu Kitunda, akaja mama mmoja pale. Anambia nimeulizia mpaka nimefika hapa kwako. Nilikuwepo siku ile kwenye tukio likitokea. Nikamwambia lipi? Akanisimulia. Sema nilikuwepo. Kuna mtu mmoja ulivyoshuka tu, anasema mpaka tunaingia Gongo la Mboto ilikuwa ni story kwenye basi. Yaani kama umeshuka umetupatia kamwanya ka kuongea, maana ulikuwa umetubana. Kwa hiyo kuna mmoja pale mbele alisema yeye anakufahamu. Nikamuuliza. Amenielekeza. Nikamwambia kwa hiyo unataka nini? Anasema kilichonileta, huyu Mungu wako nataka awe Mungu wangu. Kwa nini? Anasema yani ilitokea tu kama kitu cha kuongea. Yani sijaona ukifanya chochote, yani ni simple tu, kwa jina la Yesu ondoka basi, alafu safari inaendelea. Yani hakuna cha kuchoma ubani wala kupiga ngoma. Yani ndio imeisha hivyo. Ndio akaniambia hapana, kuna Mungu, namtaka Mungu wako. Mungu akikuweka alama ya kwake huwezi kujificha. Kuna watu mko hapa, najua kuna mambo yenu hayako sawa sawa. Mnanielewa nikisema hivyo eh? Lakini bado unajikuta katika mambo hayo hayako sawa sawa. Kuna saa wenzako wanakutazama na wanakuambia tuombe. Mpaka mwenyewe unajishuku, nitapigaje dua hapa mwenyewe kwenye mazingira kama haya. Ile alama bado ipo. Haleluya. Warumi 9 fungu la 7. Anasema wala hawai wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Lugha nyingine hapa nataka kusema hivi, sio mtoto wa Ibrahimu ambaye tu amezaliwa kwa damu na Ibrahimu. Ila kama kupitia Isaka kuna kitu kinaunganisha, na wewe pia ni mwana wa Ibrahimu. Fungu la 8. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Haleluya. Kuna watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Sasa unapokeaje ahadi za agano ziwe kwenye maisha yako? Na mimi nitakuuliza, wanasheria wengine mko hapa, jamani mnisamee, naongea na watu wa sheria zaidi kesho, naanza na watu wa social kesho. Nini kinamfanya mtu awe na haki ya kurithi mali za baba yake? Ni vigezo vifuatavyo. Moja, ni mtoto wa kibiolojia. Ndivyo sivyo? Naongea na watu wana binadamu. Ni mtoto wa nini? Wa kibiolojia. Pili, ni mtoto wa kuasili. Je, kuna dokumenti zinaonyesha aliasiliwa? Nini kinakufanya hata shetani akikuvamia pale nyumbani kwako, unampa taarifa, unaambia wewe, sikiliza nikwambie, umekuja sehemu ambayo sio. Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Nini kinakufanya uvae huo ujasiri? Wanafunzi wa Yesu siku moja wakaenda huko wakatoa pepo, wakatoa pepo. Waliporudi jamaa wanashangilia kabisa, wanaambia Yesu, hey, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akamwambia msifurahie hiyo, furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini akamwambia nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hilo andiko tunalisoma tu hivyo na kuliachia hapo. Maana yake ni hii, Yesu anataka kuambia hivi, mmeenda mkanitaja. Na alivyoangalia akaona kuna alama yangu iko hapo. Kilichofanya akimbie sio ninyi, ila ananijua. Maana kipigo nilichompiga, spidi aliyotoka nayo ni kama umeme. Sio mwendo wa ngiri kama mlivyokuwa mnasema. Hapana. Yaani ni spidi kama umeme. Kwa hiyo akisikia tu nikitajwa hakai. Lakini lazima uende na identity. Una utambulisho gani? Kuna watoto wa Skewa kwenye kitabu cha Matendo walienda kukemea pepo mahali fulani, wakuta kuna mtu ana pepo, akasema utoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wale jamaa wakamwambia pepo wenyewe wakamwambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini wewe ni nani? Walivyokosa majibu waliondoka kwenye eneo la tukio wakiwa wamechaniwa nguo zote. Lakini angalia mwenye mamlaka sa Paulo mwenyewe Ameenda kuhubiri mahali, kijakazi moja mwenye pepo wa utambuzi wa kuagua, kila asubuhi akiwa anamuona Paulo tu anasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Paulo akauchuna akanyamaza kimya, kwamba pepo ananitambua lakini ngoja tunyamaze kimya. Siku ya pili tena anamfuata nyuma. Paulo akitoka kwenda kuhubiri tu, yule mwanadada anakuja na wale mabwana zake ambao ndio wanafanya ile biashara. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai, anatangaza habari za Mungu. Paulo akamgeukia akasema, siwezi kubali kuendelea kutangazwa na shetani hata kama anatangaza neno zuri. Maana shetani akitangaza neno hata kama ni zuri, ana mpango wa kukunyonga hapo baadaye. Jamaa akamgeukia tu akasema mtoke binti huyu, akamtoka hapo hapo. Identity. Baada ya hapa utaelewa unapokeaje. Yohana 1:12. Kabla sijasoma Yohana 1:12, mwenye saa ni saa ngapi hapo? 3:29. Naomba unifuatilie kwa spidi sana, ili tukitoka hapa baada ya kuelewa hii, hutaogopa cha mchawi yeyote. Yaani hutakuwa na woga hata kama wasikie wako hapo, utawatazama tu namna hii. Yaani tu unawaangalia tu unasema hivi, mnajua mnachokifanya. Nilienda Ukerewe kuhubiri visiwani kule. Mbona mnacheka jamani? Ukerewe nimeenda, Sumbawanga nimeenda. Hivi hakuna mtu wa Sumbawanga hapa ambaye tulikuwa naye kwenye mkutano ule? Kuna mtu mmoja kama nilikutana naye aliniambia yuko hapa, ambaye kwenye ule mkutano alikuwepo, niko wakati tuko pale. Kote huko nimeenda. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo utanitisha. Nimeenda Mafia. Mafia ndiko nilipigwa mkwala kabisa, wakaniambia tutaishughulikia ndege wakati unarudi. Na kweli wakati tumepanda ndege hapo nikaona kuna vituko vinafanyika hapo, nilibidi nisome Zaburi 35. Lakini sikiza nikwambie, katika maeneo yote hayo ambayo nimeenda, nimekutana na vituko vingi. Hakuna kituko ambacho nilikiona ambacho sitakisahau, ni kituko cha kusogezewa begi la laptop na anayesogeza humuoni. Alafu nasikia mtu anatembea na viatu vile vya kwa vile kaka kaka, alafu humuoni. Na nimelala kwenye chumba peke yangu. Na nilipelekwa kwenye chumba mahali wakasema hapa ndio mchungaji alale. Kumbe kile chumba watu wao wakilala wanajikuta wako nje. Kwa hiyo waliposikia nakuja wakasema safi, amekuja atalala hapa. Mtumishi wa Mungu alale hapa. Na shetani hana adabu, alinibipu. Nilifikiri ni wezi, baadaye nilipojua kwamba ni mambo ya kishirikina. Nilipojua tu ndipo nilipolala usingizi. Yaani mimi usiku kibaka naweza nikakaa macho kama naona kuna kibaka. Lakini nikiona kuna jini au kuna mchawi nalala kabisa. Unaweza kusema wewe mchungaji, kwa nini? Kwa sababu ile ni roho, ni vita ya kiroho, sihusiki. Yaani hata kama ukae macho utafanya nini? Si bora ulale asubuhi usije ukapata tabu. Kwa nikishagundua ndio yenyewe tu, namwambia Mungu shughulika nayo. Na siku hizi imefikia kiwango ambapo sihangaiki sana, nikishagundua tunawapa utambulisho. Namwambia mimi ni mtoto wa Mungu. Yaani sisi ni wazao wa huyo. Kwa hiyo kama unaendelea, endelea. Babangu namjua. Haleluya. Hamjasoma nyie shule ambazo unateswa sana alafu na kakako yuko hapo, unampa tu taarifa. Na mimi ilikuwa wakati niko primary, mtu akinigusa tulikuwa na kaka yetu hapo, nampa taarifa. Na ule wakati wa pumziko ule, kaka anauliza nani alikuwa anakushughulikia? Na nikamwambia yule pale alinisumbua sana darasani leo. Anasema mlete. Unaenda kumwambia jamaa kaka anakuita. Sema nipiga makwenzi leo. Anasema siendi. Kaka anaenda mpaka pale anasema wewe ndio ulimsumbua mdogo wangu eh. Anamkamata afa ananiambia mpige. Kwa hiyo nampiga kwa ujasiri maana kaka yasikukute kama alionikuta. Kaka kamaliza darasa la 7, mimi wakati niko darasa la 5. Hey. Ilibidi nitafute kaka mwingine wa haraka. Bwana wewe utakuwa kaka yangu maana kaka anamaliza. Sikilizeni waambieni. Mkijua Yesu anavyowakingia kifua utampenda mpaka mwisho. Ukiona bado watu hawampendi Yesu ni kwa sababu hawajajua amewafanyia kitu gani.
Ukielewa anavyokukinga ukiwa umelala, hutaambiwa kwenda kanisani mpaka uambie mchungaji fulani anakuja ndipo unaenda kanisani. Huo ni Ukristo wa mhemko. Pole kama nimekusogelea karibu sana. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Simple. Mpokee Yesu, amini jina lake, unakuwa mtoto wa Mungu. Ndugu zangu mlioko hapa, Mungu hana wajukuu, ila Mungu ana watoto. Ndio maana baba yako wewe anamuita Mungu baba, na wewe unamuita baba. Huyo huyo Mungu baba. Kwa ukiona baba anakusumbua, mshitaki kwa baba yake ambaye pia ni baba yako. Haleluya. Angalia fungu la 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa nikimwona mtu anasema mimi siendi kanisani maana walinikwaza, na mimi namuuliza, je, umezaliwa mara ya pili kweli wewe? Maana umezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mzee wa kanisa, si kwa mapenzi ya nani, ni kwa mapenzi ya Mungu ya kiroho. Wewe ni mtoto wa Mungu ikiwa tu unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuzaliwa mara ya pili ni muhimu kuliko vyote kabisa. Kuna watu katika vitabu vyetu vya makanisa tumewafuta majina yao, lakini katika vitabu vya mbinguni wameandikwa. Na utamkuta pale kabisa. Mbinguni kuna surprise tatu utakutana nazo. Moja, fulani hayupo. Maana ulimuona kwamba ni mtu wa mbinguni, kumbe sio. Alikuwa na matendo ya dini, lakini hakuwa mtu wa rohoni. Mungu atusaidie sana. Surprise ya pili ambayo utaiona pale utashangaa, fulani yeye yupo. Lakini ya tatu itakuhusu wewe mwenyewe. Nimetokeza. Haisei, ni ajabu sana. Kuna wimbo tunaimba kwamba na taji tutaweka miguuni pa Yesu. Unajua siri yake ni nini? Utaonyeshwa maisha yako tangu utoto, maisha yako yote na madudu yako yote, na dhambi jinsi ulivyozishinda. Ndipo utakuja kugundua kwamba ushindi wako haukuzalishwa na wewe, ila alikuwa ni Yesu Kristo kila hatua. Kuna andiko moja kwenye kitabu cha Wafilipi anasema, work out your salvation by trembling and fear, knowing that is God who is working in you to will and to do. Kwa hiyo hata kitendo cha kutamani niende kanisani leo, umesikia kuna mkutano unaendelea, ukasema wametangazia, kuna mtu yuko hapa, umealikwa tu na rafiki yako, akwambia twende, kuna kipindi kinaendelea, kusema na mimi niende. Kitendo cha kutaka kwenda ni Mungu atendaye kazi ndani yako. Ulikuwa na kila sababu ya kutokanyaga hapa, ila Mungu alitazama sema, huyu akijua hii siri ya agano ya kwamba nitamtendea kwa makubaliano ya agano, kuna vingi vitaenda sawa sawa. Ngoja nimsukume aende, ngoja aende, ngoja aende. Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Maana swali la huyu jamaa nifanyeje? Lakini Yesu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili ufalme huuoni. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Maana amesimuliwa mwisho asema, hivi inawezekanaje hii? Kinachofanya watoto wangu warithi mali zangu ni kwa sababu ni watoto wangu kibiolojia. Sio kwa sababu walizitafuta, ila ni kwa sababu nilizitafuta na wao ni watoto wangu. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo umeielewa kwanza. Yaani mashamba nilionunua, viwanja nilivyonunua hawajawahi kuhangaika navyo, ila ni warithi wa halali kwa sababu wamezaliwa na mimi. Kinachokufanya uingie mbinguni sio kwa sababu huo ufalme wa mbinguni umeutendea kazi, ila unarithishwa kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Najua kuna mtu ananitazama sema, lakini mchungaji, matendo yako wapi? Matendo usidandie bodaboda kwa mbele, itakugonga. Yaani hata hapa nikawaambieni basi tukubaliane tuingie mbinguni kwa matendo yetu, hakuna anayetoboa hata mmoja hapa. Hebu tukubali kwamba mbingu tuipate kwa matendo mazuri, si ndio hivyo eh? Biblia inasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya mangapi? Yaani equation ya kuingia mbinguni kwa matendo ya sheria ni simple. Inakwambia 9 work done equal to 0. 8 work done equal to 0. 1 work done equal to 0. Yaani aliyeshika amri moja anaandikiwa 0. Aliyeshika mbili anaandikiwa ngapi? Aliyeshika tano anaandikiwa, aliyeshika tisa anaandikiwa, mpaka ushike zote 10 ndipo unaandikiwa 10. Na uzishike kuanzia moyoni, sio kwa nje. Kuna mtu yuko hapa ni mwaminifu, hajawahi kuchukua msichana hata siku moja, ila ni kwa sababu hana hela. Lakini ukimwona usema mtakatifu wa Mungu ndio huyu. Ila Mungu akimtazama anasema mngejua shida hela. Mpeni hela ndio mtaelewa tabia yake. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kuna mtu utamwona ni mnyenyekevu, ukimtazama unasema jamani, mtoto wa Mungu mnyenyekevu huyu, mpe cheo. Ndipo utaelewa kulikuwa na roho limelala ndani yake. Sasa ukinitazama usema mchungaji, kwa hiyo inakuwa kwaje? Mbinguni unaingia kwa sababu tu umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivi vingine ambavyo vinafuata usikimbie, tutafika huko kwanza. Kwa huko subiria, tutaenda huko. Cha kwanza lazima umkubali Yesu Kristo kwanza. Usije ukaniambia lakini mbona tunaambiwa tuache dhambi? Mmeshaambiwa muache dhambi lakini bado mnatenda. Mgogoro uko wapi? Kumwambia mtu aache dhambi ambaye hajampokea Yesu ni sawa na kumwambia samaki apande mti. Ndio maana kuna siku natubu na kuapa kabisa mbele za Mungu, Baba nisamehe. Mungu sirudi tena. Na mpaka machozi yanakutoka, Baba. Kuna kijana mmoja alinifuata wakati huo, tukaongea, tukaongea, akaniambia anampenda Mungu. Nilimkuta anampenda Mungu kweli, lakini anasumbuliwa na dhambi za ujanani. Sasa akaniambia, Pastor, nimekuja leo niombe. Nikamwambia sawa, nikuombe nini? Hii kitu imenishinda. Nikamwambia sasa inakuwaje? Sema niombe. Sasa Pastor, kwa kuwa nimejaribu, nimejaribu, nimekwama, na hapa sirudi. Najikuta nimerudia. Sasa uniombee. Kama Mungu hanisaidii kushinda, amalize kabisa. Umenielewa? Yaani nikamwambia bwana mdogo, haya maombi mnayoyaomba unayaelewa kweli? Ikizimwa hutakuja tena useme pastor. Sasa tuliongea sana, lakini nikamwambia kuna mgogoro mmoja hujauelewa. Biblia yote isome mpaka mwisho. Hakuna sehemu yoyote Mungu amesema kemea zinaa. Hutakuta hilo andiko. Pepo kemea, ila zinaa haijaambiwa ukemea. Hutakuta hilo andiko, alipo. Ukikuta pepo kemea kwa jina la Yesu, ila zinaa kimbia. Kwa unaweza ukalalamika hapo, mbona mgogoro ni nini? Simple. Ameshakwambia ikimbieni nini? Zina. Simple. Hajakwambia ukiiona piga magoti. Hakuna. Eti basi kwa mazingira haya tuingie tu chumbani tuombe ili Mungu aingilie kati. Hakipo hicho kitu. Kula kona. Hey. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekanaje mambo haya? Fungu la 10. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Yaani katika level yako ya dini hata uelewi kwamba sharti lazima uzaliwe mara ya pili. 3:11. Ami nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. 12. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambie mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Najua kuna mtu aliposikia tu anauliza Elia alikwenda wapi? Enoko naye alikwenda wapi? Sio muda wangu kujibu hilo swali, lakini wewe jiongeze. Yesu ameshasema hakuna aliyewahi kupaa huko. Mgogoro ni kwamba Tanzania ni kubwa, kwa hiyo hata mtu aliyefika mpaka mpakani tu pale Sirari yuko Tanzania, ila hayuko Dar. Endelea kutafakari. Mimi sikutafuni. Fungu la 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Angalia kinachofuata sasa. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa nini jamani? Wa milele katika yeye. Sharti la wewe kubadilisha ubini upate faida za agano ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unasema, lakini mchungaji, mimi namwamini. Biblia inasema kwa kinywa hukiri na kwa moyo huamini kisha upata wokovu. Ukitaka ujue nguvu ya kumwamini Kristo inabadilisha maisha yako milele, nenda kamwangalie mwizi pale msalabani. Walikuwepo wawili, mmoja upande huu, mwingine upande huu. Mmoja akasema, wewe ndiye unajidai kwamba ulikuwa unasaidia watu, jiokoe na utuokoe na sisi. Mwingine akamgeuka akamwambia, wewe humuogope hata Mungu? Sisi tunapata haya kwa sababu ya matokeo ya maisha yetu, lakini huyo hakutenda dhambi. Akamgeukia akasema, Bwana, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia leo hii. Haleluya. Hajamwambia Bwana wewe na kutoa uende ukabatizwe alafu urudi wakusulubishe tena. Hajasema hivyo. Hajamwambia alo wewe inabidi ukamwombe msamaha kwanza yule mtu uliyemkaba kwa mara ya mwisho. Ndio maana inakubidi upate moyo wa Kristo kuingia mbinguni, kwa sababu yule mtu aliyekabwa akakata roho siku ile na yule mwizi. Maana hadi kunyongwa ina maana aliua. Hadi kutunikwa msalabani aliua. Yule jamaa wakati anakata roho kwa mara ya mwisho kabisa na watu wakamuona, ndiye akakamatwa. Yule mtu huenda ni mcha Mungu na anaingia mbinguni. Alafu anaingia mbinguni anamkuta yule jamaa aliyemkaba naye yuko pale anapanga viti. Anaweza akaikimbia mbingu kabisa. Ndio maana unaambiwa lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili, ubadilishwe mtazamo kabisa kabisa kabisa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Haijalishi una dhehebu gani, haijalishi una dini gani. Hakuna dini wala dhehebu linalompeleka mtu mbinguni. Kinachompeleka mtu mbinguni ni imani katika Yesu Kristo. Ukishampokea Yesu Kristo, anaingia ndani yako kwa njia ya imani. Yeye ndiye atakaye kubadilisha maisha yako, akuendeshe kama anavyotaka yeye. Kabla ya kuangalia matakwa ya Yesu, mpokee Yesu kwanza. Hayo mengine yatafuata. Nasikiliza, kama utatokea ukasahau yote, kumbuka hili. Mtu anayekaribia kukata roho, hata kama yupo kwenye mazingira magumu kiasi gani, haijalishi ametenda dhambi kiasi gani, dakika zake za mwisho anaweza kuongea au hawezi kuongea, akikiri ndani ya moyo wake akasema, Yesu, dhambi zangu zote uzibebe, univishe haki yako. Yule mtu akakata roho pale pap, ameandikwa kwenye kitabu cha uzima tayari. Direct. Imani pekee ndiyo njia ya kubadilisha hali yako. Haleluya. Najua kuna mtu bado anasema matendo. Nakwambia bodaboda ukidandia kwa mbele itakugonga. Subiria huko mbele kwanza. Cha kwanza imani kwanza kabisa. Sasa wewe unaweza kusema mchungaji, yaani ni imani tu simple namna hiyo tu, rahisi namna hii, inatosha tu. Ni hivi, kupitia Adamu tulirithi kifo. Kupitia Kristo tunarithi uzima wa milele. Warumi 4:2. Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Hey. Kama Ibrahimu anaingia mbinguni kwa matendo, ana kitu cha kujisifia, lakini sio mbele za nani? Yaani kwetu sisi Ibrahimu akija atatusifia. Ah, nilimtoa Isaka. Mungu akaja, anatoa ushuhuda hapo ili muone yuko bora kabisa. Mungu akaja akaniambia usimtoe. Akaleta na kondoo. Mungu akitokeza Ibrahimu ananyamaza kimya, anasema, baba wewe unaelewa mambo yangu yote mpaka mengine ambayo watu hawajui. Naomba unichunie kidogo, nyamaza baba. Yaani hata hapa tulipo ikatokea Mungu analeta kipimo kinaitwa spirituometer. Nikaweka hapa na skrini kubwa ambapo nikikumulika mambo yako yote yanaletwa hapo.
Hapatoshi hapa. Na dakika ngapi ifike saa 4? Walimkamata mwanamke mmoja anazini, wakamletea Yesu kwamba apigwe mawe. Mwalimu, Torati inasema apigwe mawe. Yesu akawatazama, maana alimwambia, na wewe unasemaje? Yesu akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Akachora pale chini kwa mkono wake. Jamaa wakiangalia namna hii, wakachomoka mmoja baada ya mwingine. Wanazuoni wanasema wakati ule Yesu alipokuwa anaandika pale chini, alikuwa anaandika mambo yao. Kwa hiyo anaanza na jina fulani bin fulani, tarehe hii. Na wengine walitembea na yule mama hawakumlipa hela zake. Yesu akaandika pale. Kwa hiyo sasa jinsi ilivyo, Yesu huwa anatunza siri za watu, huwa hapendi kufunua. Ndio maana hata ukiona nabii sijui nani anaweza kumwambia mtu, wewe nyanyuka hapa, ananyanyuka. Mambo yako yako hivi na hivi na hivi. Huyo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakava ili amsaidie mtu. Wakati anaandika pale chini, ukiona jina lako pale, unaona na mambo yako, unahisi na mwenzako pia anafanya nini? Anaona. Kumbe kila mmoja anaona. Kwa hiyo jamaa unacheki ile, ukicheki namna hiyo unaona mambo yako yote afu ni ya ukweli. Sasa inabidi upige pembeni. Ukimcheki mwenzako unakuta naye kaangalia sasa, kaona basi. Kumbe na yeye kaona ya kwake. Alafu Yesu anamwambia hata mimi sikuhukumu neno. Haleluya. Anasema Ibrahimu ana cha kujisifia kwetu, ila Yesu akijitokeza Ibrahimu anafunga nini? Mdomo. Angalia fungu la 4. Ah, kumbe mnayaona pale vizuri kabisa. Haya, fungu la 3, samahani, la 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Hey, nyie ni wanafunzi wa chuo kikuu. Niwaulizeni swali. Ibrahimu alifanya kitu gani kikahesabiwa kuwa haki? Hebu naomba mnijibu kwa nguvu. Alifanya nini ikahesabiwa haki? Alifanya tendo lolote hapo? Simple, imani. Alimwamini Mungu tu ikawa haki. Fungu la 4 naenda Kiswahili cha kisasa. Cha zamani wachana nacho sasa hivi. Mfanyakazi hulipwa mshahara. Kweli si kweli? Mshahara wake si zawadi bali ni haki yake. Twende vizuri sasa. Fungu la 5. Lakini mtu asiyetegemea matendo yake mwenyewe, haleluya, bali anamwamini Mungu ambaye huwasamehe waovu. Basi Mungu huijali imani ya mtu huyo akamkubali kuwa mwadilifu. Huyu mtu amehesabiwa haki kwa matendo yake hapo? Kuna kitu amefanya akahesabiwa haki? Hakuna. Anasema anawahesabia haki waovu. Fungu la 6. Naye Daudi asema hivi juu ya furaha ya mtu yule ambaye Mungu amemkubali kuwa mwadilifu bila kuyajali matendo yake. Kwa hiyo kuna mtu uko hapa, hata kuna saa unatamani, unasikia kuna vitu fulani uviombee, ila ukitaka tu kuomba hivi dhambi zako zimekumbushwa zote. Alafu unaishia katikati, unasema, sitokezi. Yaani umewahi kuona mtu anakemea kwa jina la Yesu, alafu ya pili kwa jina la Yesu inapungua nguvu. Kwa jina la Yaani ujasiri wote umepotea. Kwa sababu matendo yake ndio anafikiri anamsaidia yule pepo aondoke, anafikiri matendo yake mazuri ndio yanasababisha ashinde. Matendo yake mazuri, sikilizeni, ninaongea na ninyi hapa. Hili ukilibeba litakusaidia. Matendo mema sio tiketi ya kuingia mbinguni, ila mtu anayeingia mbinguni ataonyesha matendo mema. Haya, mfano, unapepesuka ndipo ulewe au unalewa ndipo pepesuke? Kipi kinatangulia? Unalewa kwanza, eh? Aha. Je, mtu ambaye hajalewa hawezi kuigiza kulewa? Aha. Kinachotangulia ni kumpokea Yesu kwanza ndiye akuwezeshe. Lakini pia kuna wasanii wanaoweza kuigiza matendo mema lakini hawana Yesu. Kwa kama utadanganya na matendo mema, unaweza ukaingia sehemu ambayo sio. Maana mtu akihitaji, mvulana akihitaji akuoe na amejua wewe ni mtu wa kiroho, atajidai mtu wa kiroho mwenye maombi mengi, akiingia kanisani lazima aombe kwanza kabla ya somo.
Lakini ana target. Mpokee Yesu kwanza. Haleluya. Sikiliza fungu la 7. Heri wale waliosamehewa makosa yao, ambao makosa yao yamefutwa. Makosa ni nini? Ni kuvunja amri za Mungu kwa makusudi. Hata hayo pia yanafutwa. Hajakwambia ukufanya, anasema yamefutwa. Angalia fungu la 8. Heri mtu yule ambaye Bwana hataziweka dhambi zake katika kumbukumbu. Mungu akiondoa dhambi zako hakumbuki. Shida ni wewe ndio unayekumbuka. Ukipiga tu magoti hivi, Baba katika jina la Yesu, shetani anapitisha kwenye mawazo yako, papa anakuambia wewe uliingia na kibomu kwenye mtihani. Alafu ulishaitubia hiyo dhambi, tuko sawa sawa eh? Mungu anasema hii ndio itazuia maombi yasijibiwe hii. Mungu wa Israeli, mtihani ulikuwa mgumu hata wewe baba unajua, siku ile ikabidi niingie tu na karatasi. Wakati unaposema unisamehe, ni kana kwamba Mungu anamuuliza malaika wako, hivi hii ya kibomu ni ipi? Malaika anasema ni wakati wa mtihani wa mwisho. Sasa mbona alishatubu hii? Mungu anasema kama vile magharibi na mashariki visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Kusamehewa dhambi sio tiketi ya kuendelea na dhambi hata kidogo. Lakini anasema sitazikumbuka tena. Angalia Daudi anavyosema tena fungu lile la 8, turudie tena. Heri mtu yule ambaye Bwana hataziweka dhambi zake katika kumbukumbu. Mungu amekusamehe na wewe jisamehe pia. Jisamehe wewe mwenyewe. Hatia inapokuja iambie, Baba yangu wa mbinguni alishanisamehe tayari. Nasimama mbele zake kana kwamba sijawahi kutenda dhambi. Sikiliza nikwambie leo, ukitubu dhambi zako leo na Mungu akaulizwa habari zako, anasema huyu mtoto wangu tangu azaliwa hajawahi kukosea. Mbona tunamjua huyu? Mungu anasema mnamjua nyie, ila mimi namjua zaidi. Dhambi zake nimezifuta, hazipo kwenye kumbukumbu tena. Kama tu kuna CCTV kamera zinaweka historia yetu za mambo yote, sembuse Mungu ambaye ameumba wa binadamu anaweza kuweka kumbukumbu yote. Na wewe kumbuka zile chobisi zako zote ulizopita. Ubaya wa kamera ya Mungu inatunza video ya movement, inatunza mpaka wazo, inatunza mpaka sauti ambayo haikusikika ilikuwa ya ndani. Ila ukitaka memory card iwe formatted, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anaiformati yote, wakijaribu kutafuta hawaoni chochote. Ila shetani kwa sababu alikuona, kuna saa atakukumbusha. Ukihitaji kuombea jambo tu hivi, anachukua kigoda chake, anakuja, anakaa. Ile mpiga tu magoti, nataka kuomba. Nakwambia wewe unaomba nini? Anasema na jambo langu nataka niongee na Baba wa mbinguni. Biblia unaijua. Maandiko yanasema mtu awaye yote ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo mbele za Bwana. Ukitaka ujue mtu katembelewa na hako kasauti, sikia maombi yake yanavyokuwa. Baba, hatustahili mbele zako hata kuliita jina lako. Ukisikia tu hiyo jua ametembelewa tayari na kumbukumbu. Wakati kiuhalisia kinachofanya mimi niwe na ujasiri wa kuomba sio kwa sababu nyingine yote, ninaenda mbele za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mnaomiliki pasipoti, katika pasipoti yenu imeandikwa pale kwamba ninakuomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ina maana ile nchi unayoingia kama ina mahusiano mabaya na rais, huruhusiwi kukanyaga. Kinachofanya mimi maombi yangu yajibiwe ni kwa sababu kupitia Yesu Kristo nimepatanishwa na mbingu. Ndio maana kumpokea Yesu Kristo sio ombi, ni swala la lazima ili maombi yako yapate nguvu. Mungu anafuta makosa kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Maana kuna watu wanasema kwa hili kosa hili ili nisamehewe inabidi nifunge siku 3.
Kula chakula, usifunge. Nakushauri kula chakula, kula chakula kabisa. Yaani mfungo wako hausababishi wewe uweze kusamehewa dhambi zako. Unasamehewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu, hakuna dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Napokwenda kumalizia Isaya 43 fungu la 25 anasema, mimi na mimi ninayafuta makosa yako, haleluya, kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Angalia hilo fungu tena. Mungu anasema mimi na mimi nayafuta makosa kwa ajili. Yaani kinachofanya Mungu afute makosa yako ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Anapokutazama anasema siwezi kukubali mwanangu atembee na huu mzigo. Nataka niwaambieni mlioko hapa, kama kuna kitu Mungu anakisubiria sana ni wewe kwenda kuungama na kutubu dhambi zako. Yaani kama vile Mungu anasubiri kwa hamu. Ingekuwa tunaongea katika lugha ya mkoloni, Mungu angekuwa anasema I can't wait. Yaani natamani mwanangu aje. Wakati unasuasua unawaza nitaendaje kumwomba msamaha, Mungu anasema laiti angelijua hata sentensi na mpangilio wake sina haja nao. Ninachotamani tu ni kwamba aseme Baba nimekosa. Basi. Mwana mpotevu akasema nitarudi kwa baba, nitamwambia nimekosa. Anaandika insha. Mbele za mbingu na mbele zako sistahili kuitwa mwana wako tena. Akapanga risala yake yote akamaliza. Alipotokeza mbele ya baba tu, Biblia inasema alipomuona kwa mbali akamkimbilia, akamkumbatia. Hajali ana harufu ya nguruwe au jasho au, akamkumbatia. Na pale pale akaangalia mavazi aliyovaa. Alipoona ile mavazi akasema hapana, hawezi kuitwa mwanangu wakati amevaa nguo zilizochakaa. Akasema mvalisheni vazi lililo bora. Mungu anapokuvalisha haki yake ni ili kulinda status yake. Haleluya. Unapoona kampuni ya simu wamekuambia ikiharibika rudisha kwetu, sio kwa sababu wanakupenda, wanalinda jina lao. Mungu anapokukazania kukutengeneza ili ushinde dhambi, sio kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda unajua kuomba sana. Mungu analinda status yake. Huyu ni mwanangu, siwezi kuruhusu dhambi iendelee kwenye maisha yake. Nitamjaza Roho Mtakatifu na kumpa ushindi. Haleluya. Naomba usimame sasa. Isaya 43 fungu la 26. Baada ya kufutwa makosa, baada ya makosa kufutwa, ndipo anasema fungu la 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui unaombea nini, mimi sielewi. Leo hii nakupa habari njema. Kinachofanya ujibiwe ni kwa sababu wewe ni mtoto wa agano. Na anasema baada ya kuyafuta madhambi yako yote na kukusamehe, anasema sasa unikumbushe tuhojiane ili niweze kukupa haki yako. Unapewa haki gani? Haki ya mtoto wa Mungu, ambayo hapo kwanza ulikuwa huna, lakini sasa hivi unayo. Kwa lugha rahisi kabisa, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni nini? Ni kukiri ya kwamba kupitia Adamu wewe unapotea. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Neno karama maana yake ni zawadi.
Ndio Paulo ametuambia kama mtu akilipwa mshahara ni haki, sio zawadi. Lakini akipewa kitu mshahara, akipewa fedha ambayo hakuifanyia kazi, hiyo inakuwa zawadi. Kristo ameishi maisha matakatifu bila kukosea hata moja. Haki yake inafanywa kuwa ya kwako. Ukiamini ya kwamba makosa yako anayabeba yeye na matendo yake mema anakuwekea kwenye akaunti ya kwako. Ukiamini hili, una uzima wa milele. Inawezekana uko hapa umesikia hili somo, unasema mchungaji, kwa kweli nina dini yangu, lakini sikuwahi kuamini hivi ya kwamba kupitia Kristo dhambi zangu zinafutwa na kumbe haki ya Yesu inakuwa ya kwangu, ila leo nimeliamini hili. Maana yake ni kwamba jina lako likitajwa mbinguni sasa hivi kujibu kesi zako, husimami wewe, anasimama Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana katika wimbo tulioimba sasa hivi kuna fungu linasema hukumu yanitisha bila damu ya Yesu, lakini damu ya Yesu ikiwepo, siogopi hukumu. Siogopi hukumu. Sio kwa sababu na ujasiri mwingine wote, ila ni kwa sababu Yesu amenitazama akasema, ninakuona kwenye kizimba cha kunyongwa. Namwambia Yesu ndio. Anakuuliza umefanya nini? Namwambia nimefanya dhambi. Zimetoka wapi? Sema nimerithi kwa Adamu. Yesu anasema basi tufanye kitu hapa. Unakubali nichukue sura yako, niwachanganye hapo wasikuone wewe, mimi nivae sura yako na nguo zako na kila kitu, nikutoe wewe utoke nje, mimi niingie kwenye kizimba ili nikavalishwe kitanzi kwa ajili yako. Yesu anachosubiri neno moja, tumwambie ndio. Ukimwambia ndio, ana uwezo huo, anabadilika, anachukua sura yako na anakuambia toka, nenda, nenda, kimbia, toka nje, na anakutoa nje, anakuambia kimbia, rudi nyumbani, na anavaa sura yako, anaenda kwenye kile kizimba, na jina lako likitajwa anaitika yeye, anasema naam, ni mimi. Na anaulizwa, unakubali kunyongwa kwa makosa yako? Anasema ndio, nakubali. Ndicho alichomfanyia pale msalabani, akapelekwa kunyongwa kwa niaba yako. Ila kwa vile ni Mungu katika mwili wa kibinadamu, akashinda mauti, akatoka. Wakidhani wamekuua wewe, lakini kumbe umetoka kupitia Yesu Kristo. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Uko umesimama namna hii, na wengine wakiniangalia kwa njia ya television wanasema, Pastor, kwa kweli leo nahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kwa kusarenda dhambi zangu zote nimwachie, haki yake anivalishe mimi, ili nipate sababu ya kuwa mtoto wa Mungu. Ukishaamini hili, ndipo kwenye lile fungu letu la Isaya tunaambiwa, soma vizuri hilo fungu linasemaje? Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, alafu pate kupewa kitu gani? Haki yako. Mojawapo ya haki ya mtoto wako ni mavazi, chakula na malazi, si ndio hivyo eh? Kuna haki zako za kifalme, maana wewe kuanzia sasa ni mtoto wa Mungu. Nenda ukamwambie, anakutendea. Lakini kabla ya yote, naomba watu wote wafumbe macho yao sasa. Ikiwa kuna mtu hapa anasema, mchungaji, mimi sikuelewa katika maisha yangu ya Ukristo, ila nahitaji leo kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nina ombi maalum kwa ajili yako. Unasema, leo nahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako. Ukisikia sauti na kuambia mpokee Yesu sasa, nyosha mkono wako. Baba, tazama mikono hii iliyonyooshwa juu. Wanakiri wokovu leo, haki ya Kristo. Na leo dhambi zao zote zilizowahi kutendwa zimefutwa kwa sababu wamekukubali wewe. Nami nakusihi, baada ya kuzifuta dhambi zao, wajaze Roho Mtakatifu ambaye atawafundisha kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Maana kama ni kuacha dhambi, wamejaribu kwa nguvu zao, wamejikuta wanarudi pale pale. Wameapa sana hawatarudi, lakini wanarudi pale pale. Leo umewaambia pamoja na yote hayo umewasamehe bure.
Hawana haja ya kulipa kitu, damu yako inatosha. Nakusihi sasa, mikono yao ikiwa imenyooshwa juu, ikutanishe na mkono wako, wape nguvu. Wakati watu wote wamefumba macho, shusha mkono wako na kuachia dakika moja ukiwa umesimama. Ikiwa kuna jambo ambalo ulikuwa unatamani kumwambia Mungu, mwambie sasa kwa ile kauli moja tu ya haki ya Kristo na wala sio haki yako. Shusha mkono wako sasa. Haki ya Kristo pekee. Mwambie Mungu ile changamoto yote unayoipitia, iwe ni ushindi wa dhambi, iwe ni changamoto za kiuchumi, iwe ni changamoto za kimahusiano, iwe ni kutoka familia, unahisi kuna maagano katika familia ambayo yanakurudisha nyuma, mwambie Yesu sasa, maana anakutenganisha na hiyo familia na kukuunganisha katika familia ya watoto wa Mungu. Nguvu ya agano itavunja agano la awali la mababu. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Ukiona kuna roho zinakurudisha nyuma kielimu, Mungu amesema njoo tuhojiane. Njoo tuhojiane. Njoo tuhojiane. Njoo tuhojiane. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako wanapoondoka sasa, waondoke na ujasiri huu ya kwamba ni watoto wako. Ninakusihi sana, kumbukumbu za dhambi zilizopita zikikatiza kwenye akili, nguvu ya agano ikapate kuondoa. Warithishe haki za agano, ikiwemo kuongezeka, kumiliki, lakini pia na ulinzi. Ninakushukuru maana ikiwa kuna yeyote aliyeko hapa ambaye anasumbuliwa na maagano yaliyofanywa kwa kujua au kutokujua, kwa agano la Calvary anakuwa huru milele. Kwa kitendo cha kukiria kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, amefuta maagano mengine yote yaliyofanywa huko nyuma, maana damu ya Yesu inalipa yote. Asante, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.